Nifanyeje nipate uzima wa milele? Yeshua akamwambia, kama ataka uzima, aishi akizitunza amri za Muumba. Ni amri, ishi kuzitunza amri. Ukitaka uzima, ishi kuzitunza amri. Si kuamini na kukiri Yesu ndiye Bwana, ni kufanya mapenzi ya Baba wa mbinguni. Muumba sema, nikimwambia mtu muasi ageuke na kuachana maovu yake, anisikie na aanze kuyafuata maagizo yangu, hatakufa, ataishi milele. Ni amri, ishi kuzitunza amri. Ukitaka uzima, ishi kuzitunza amri. Si kuamini na kukiri Yesu ndiye Bwana, ni kufanya mapenzi ya Baba wa mbinguni. Kuzitenda amri za Muumba ndiko wenzangu hutufanya tujulikane twamjua Muumba. Asemaye anamjua na hazitendi ni wa uongo na shetani ndiye babake. Ni amri, ishi kuzitunza amri. Ukitaka uzima, ishi kuzitunza amri. Si kuamini na kukiri Yesu ndiye Bwana, ni kufanya mapenzi ya Baba wa mbinguni. Kuna watu husema hakuna awezaye kuzitunza sheria za Muumba, eti ni nzito, hautimizwi na aliye na mwili na damu. Yashangaza, kwani mtu atatii akiwa vipi? Ni amri, ishi kuzitunza amri. Oh, ukitaka uzima, ishi kuzitunza amri. Sikuamini, sikuamini na kukiri Yesu ndiye Bwana, ni kufanya mapenzi ya Baba wa mbinguni. Muumba sema kusiwe wa kujaribu kusema neno alilopeana ni nzito, kwa kuwa asemaye neno lake ni nzito, nitamutawanya pamoja na watu wake. Ni amri, ishi kuzitunza amri. Oh, ukitaka uzima, ishi kuzitunza amri. Sikuamuri, sikuamini na kukiri Yesu ndiye Bwana, ni kufanya mapenzi ya Baba wa mbinguni. Wengi husema kuwa wamwamini Muumba, ukiwatizama wanashindwa na mashetani, kwa kuwa nazo za mwamini na kutetemeka. Shika neno, imani bila matendo imekufa. Ni amri, ishi kuzitunza amri. Oh, ukitaka uzima, ishi kuzitunza amri. Sikuamini, sikuamini na kukiri Yesu ndiye Bwana, ni kufanya mapenzi ya Baba wa mbinguni. Ni amri, ishi kuzitunza amri. Ukitaka uzima, ishi kuzitunza amri. Sikuamini, sikuamini na kukiri Yesu ndiye Bwana, ni kufanya mapenzi ya Baba wa mbinguni.